Haleluya, haleluya. Ninakusalimia kwa majina ya Yesu Kristo Bwana, kwa jina zuri la Bwana wetu Yesu. Mimi naitwa Peter Michael Leleshi, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni askofu wa makanisa ya Lango la Uzima kwa mkoa wetu wa Katavi. Na niseme ninajisikia vizuri kuwa hapa kabisa. Nimefika hapa leo kwa maana ya ibada, ndio mara yangu ya kwanza. Niliwahi kufika hapa, ila ilikuwa sio siku ya ibada. Nikakaa humu ndani tukaongea na pasta, baadaye nikaondoka. Lakini leo nimefika kwa maana ya ibada. Nimejisikia vizuri kukutana na watu waliochangamka sana. Hebu jipongeze kwa makofi mazuri. Mimi huwa nimekwambia ni mwinjilisti kwa maana ya kwamba natembea maeneo mengi mikutano hapa Tanzania, lakini ninyi na aina yake. Ninyi na aina yake. Hili nalo ni toleo zuri. Mungu awabariki sana. Mungu awafanye kuongezeka. Mungu awafanye kuwa wengi. Kila kilichozuia sasa kiondoke. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kitu kimezuia msiongezeke, sasa kinaondoka. Nimepata shida sana toka taarifa nimepata kutoka kwa mtu wa Mungu, nikapata shida sana, nikawa naona kama kuna ugumu sana, lakini mpaka jana naona kabisa kwamba kuna vita vikali. Yani nimepata shida kubwa, nikawa naona kabisa kuna mgogoro mkubwa sana, lakini baada ya kufika nimegundua kuna lizuialo lazima liondoke. Sasa kuna kazi kumbe Bwana amekusudia niifanye hapa, na ninaomba uwe makini sana, unisikilize kwa yale nitayasema. Ni saizi yenu. Mimi nimetembea sehemu nyingi, nimefika sehemu nyingi, nimehubiri makanisa makubwa, nimehubiri makanisa madogo. Kwa ni mhubiri ninayeweza kuhubiri wengi na waweza kuhubiri wachache, kwa sababu huwezi ukaanzia wengi, huwezi ukahubiri wachache. Tutakataa. Ulianzaje? Ulianzaje? Kwa sababu hakuna aliyeanza na wengi. Kikawaida mche wa mti unaanzia chini, unaanza kupanda kwenda juu mpaka linakuwa likubwa. Hata hiyo mihama unayoiona ni mirefu ilianzia chini, halafu ndio ikaanza kupanda. Kwa hiyo naweza kuhubiri wawili, naweza kuhubiri watu 100, naweza kuhubiri watu 1000. Yesu amenipa neema hiyo. Sasa nilifungua kanisa. Mara yangu ya kwanza kufungua kanisa ilikuwa mwaka 2011 kule mkoa wa Geita, sehemu moja inaitwa Luzewe. Wakati huo nilikuwa na watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Mdogo wao alikuwa wa kike, ambaye kwa sasa huyo wa kike anasoma form 4. Sasa wakati nafungua kanisa nilisali mimi na mke wangu na hao watoto, tukawa tunapata sapota ya matoto ya mitaani mwaka mzima bila washirika. Yaani tukamaliza miezi ya kutosha Mpaka 2012 ndo tukaanza kuona watu wanaanza kuja, watu wanaanza kuja, na Bwana akanifundisha nini kilikuwa kimezuia. Bwana akanipa kukiona waziwazi nini kilikuwa kimezuia, nikakiona kabisa, na Bwana akanifundisha namna ya kukishinda. Nilipopambana nacho nikafuata maelekezo Bwana alinipa. Hakika siku moja tulikuwa tunaabudu na wageni mpaka 10. Siku moja wamekuja, tumekuja kuokoka, tumehamia, tumekuja kuokoka, tumehamia. Kwa muda mfupi tukashangaa, unapokuwa na kanisa dogo kama hivyo alivyo, kila mtu anakuona ni mtumishi wa Mungu. Kanisa linapokuwa linakuwa, nikaanza na kuitwa Freemason. Freemason. Kwa nini hawa watu wengi? Inakuwa kwaje? Sasa watu wengi ni shida gani? Kwani watu wengi ni tatizo? Sasa shetani akishindwa mahali huwa anaachia watu, eh? Huwa watu lazima waachiliwe. Kuna watu wa mahali hapa.